Timiza ahadi hiyo. Jambo lingine ambalo limenitisha ni pale ambapo Tanzania ambayo imekuwa na manunguniko mengi ya polisi kujichukulia sheria mkononi, ya polisi kukandamiza raia, ya polisi kupiga watu, ya polisi kukamata watu hovyo, ya polisi kusingizia watu kesi za kijinga. Katika mazingira ya namna hiyo, ndugu yangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatoa tamko kwamba iwapo polisi ataua jambazi, na wacha ni quote kwa sababu sitaki kumsingizia kitu chochote, iwapo polisi ataua jambazi hatashitakiwa. Kwa maana nyingine, ametoa kibali kwa polisi kuua, kuwa mahakama. Na sio tu hivyo, ametoa kibali na ametoa mwanya mpana wa watu wenye visa, watu wenye kusudio la hujuma za kisiasa kutumia mwanya wa kauli yake kama rais, kama mtu ambaye anataka kuwa rais, kusingizia watu kuwa majambazi na kuwaua. Na kwa sababu wanajua kwamba polisi wameshapewa tiketi ya kuua mtu, wakishambatiza tu jambazi, ni rahisi sana hata dau yao, hata fedha ambazo watatumia kumhonga polisi, kumuua adui yao wa siasa au kwa namna yote ile kumueliminate, itashuka, itakuwa sio gharama tena, kwa sababu polisi hana risk. Hatapelekwa mahakamani, haitaenda kuchunguzwa kwamba imekuwaje, kama huyo mtu ni jambazi kweli au la. Rais amesema ukiua jambazi hamna neno. Huyo ni rais ambaye anataka kutawala kwa utawala wa sheria. Ninaelewa kwamba inawezekana kabisa majambazi wenye silaha wakavamia mahali na katika jitihada za polisi kuwakabili akauawa, lakini kuwaambia wa polisi kwamba wana blanket authority ya kuua na hawatapelekwa mahakamani ili mradi tu mtu ameitwa ni jambazi, that is a very wrong thing to be said by the president. Kwa sababu hata kama huyo mtu ni jambazi akiuawa, bado nchi yenye utawala wa sheria wanatakiwa wachunguze mazingira ya kifo chenyewe. Huyo mtu kama ni jambazi kweli alikuwa anafanya nini? Je, alikuwa na silaha? Je, kuna washahidi na nini? Sio tu eti kwa sababu jambazi jambazi, mwizi mwizi, polisi anapiga risasi au anamuua, hakuna kushtakiwa. Rais kasema polisi anaweza kuua jambazi anytime. What? Huo ndio ukasuku niliokuwa nazungumza hapa. Na huyo ndio mtu ambaye he talk too much. Unataka mtu kama huyo awe rais? Mtu anaweza kusema Mr. Marandu, Tobias Marandu, unaongea kitu cha kipuzi. Haitatokea watu kuua watu kwa visingizio kwamba ni majambazi kwa kuwatumia polisi kwa sababu polisi ameruhusiwa na rais. Nina mifano halisi. Miaka ya 96 kulikuwa na kiongozi mkubwa anayejulikana na duru zote za serikali, mkurugenzi mstaafu wa usalama wa taifa, ndugu Imran Kombe. Walimwandama akiwa katika gari yake, polisi wakamfuatilia, wakamwandama akiwa na mke wake, wakampiga risasi kifuani akiwa amenyosha mikono juu. Na mke wake walikuwa wamuue hata na yeye pia, lakini alifanikiwa ile tu wakati tu wamesimamisha gari ni kama vile malaika, ili aliweza kumwambia mke wake akimbie ajifiche kwenye mahindi ili kuwepo na mmoja atakayekuja kutoa ushahidi. Na Imran Kombe akifikiri kwamba kwa sababu anajulikana akinyosha mikono juu akijitambulisha watamwacha, lakini wakampiga risasi zaidi ya 22 kifuani. They assassinated him. Walitumwa kumuua. Na baada ya hapo uchunguzi ukafanyika, wakahukumiwa kunyongwa, lakini it is not true, hakuna aliyenyongwa. Hakuna hata mmoja aliyenyongwa au pengine hakuna hata mmoja aliyeko jela leo kwa kumuua nani Imran Kombe. Lakini mahakama ya madai ililazimisha jeshi la polisi, nafikiri serikali au jeshi la polisi walipe fidia. Hiyo ni moja. Utasema kwamba polisi hawawezi kutumiwa kuhujumu maisha ya mtu. Leo hii John Pombe Magufuli nilitegemea Mtu ambaye nilimheshimu angeweza kufanya swala la ukandamizaji wa raia, swala la kutokujali haki za kiutu kwa kutumia polisi kufanya kuwa na brutality na kutumiwa kisiasa, angezimaliza kwa sababu nilimheshimu kwa ustaarabu wake. Lakini kumbe yeye ndio ana double down on it. Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuwa akielezea kwa ufasaha ukandamizaji wa wanasiasa bungeni kwa serikali ya CCM kutumia polisi, alitoa neno la metaphoric word kwamba hata namba za serikali za namba za magari ya polisi badala ya kuwa SPG zinaandikwa PT, piga tu. Lakini katika serikali ya Magufuli nafikiri namba za polisi zitabadilika tena, badala ya kuwa piga tu zitakuwa UT, ua tu. Sikuamini kama siku moja nitakuja kuwa mahali kuongea kwa ukali na kuongea kwa kupingana na Mheshimiwa Magufuli namna hii, kwa sababu hata wakati nilipoweka video yangu ya kutaka kushawishi Ukawa wampokee Mheshimiwa Lowassa kuwa mgombea wao, nilifuta mara tatu. Baada ya kuona kwamba mgombea wa CCM ni Magufuli, nilifuta video yangu mara tatu, nikiweka na kuifuta, nikiweka na kufuta. Mwishoni nikaamua, sio kwa sababu nilikuwa na kitu chochote against Magufuli, niliamua kuirudisha baada ya kuona kwamba CCM hata kama angekuja malaika kugombea urais, CCM haitabadilisha nchi, CCM haitabadilika kwa sababu watafanya yale yale. Na leo hii watu wanaweza kusema hiyo ni mifano michache. Ukiacha swala la ndugu yangu mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyeuawa miaka ya 96 Imran Kombe, kuna vijana pale Sinza wa mfanyabiashara wa madini walitekwa na kuuawa na mapolisi, wakasingiziwa kuwa ni majambazi, alafu wakaficha ushahidi, wakaenda kuwatupa katika misitu wa Mabwepande. Nashangaa huo msitu wa Mabwepande unafanana na misitu ya Ngong kule Kenya. Maana kule Kenya Ngong ndio maana mahali ambapo kila anayeuawa kisiasa au kila anayetekwa anaenda kutupwa huko. Imekuwa kama msitu wa kishetani wa Ngong. Na Tanzania ukikuta Ulimboka anaenda kutupwa Mabwepande, vijana waliouawa sasa wanaenda kutupwa Mabwepande. Msitu wa kishetani. Sasa leo hii baada ya matukio kama hayo ya polisi kuua watu, wameua Morogoro, wakaua Daudi Mwangosi, tena huyu mzembe tena, natamani siku moja awe accountable kwa upumbavu aliofanya, lakini amepandishwa cheo. Aliyekuwa RPC wa Iringa Kamuhanda anapandishwa cheo baada ya kuhusika na mauaji. Tena aliagiza kwa chuki tu, kwa chuki tu. Kwa sababu kama Mwangosi alikuwa anakosa, si walikuwa wameshamkamata? Nani ambaye aliruhusu polisi kupiga mtu ambaye yuko chini ya ulinzi wao? Hana silaha, wana mabomu, na ni kitu gani kilichowatisha? Mwangosi aliwatisha na kitu gani mpaka wao? Au alikuwa ameresist nini kama hakuwa na kosa lolote anyway? Lakini wangeweza hata kumfulia mashtaka kama wanadhani anakosa. Alikuwa ameresist nini? Au alikuwa ameportray kitisho gani kwao? Alikuwa na silaha yoyote iliyowafanya watu wenye mabomu, watu wenye bunduki wengi wame outnumber, wanampiga, wanaendelea kupiga, wanaendelea kupiga. Mtu amelala chini anashika miguu, anawaomba, wanapiga na kumlipua na mabomu. Leo hii mtu unayetaka urais wa kutoka kwa Tanzania una double down on it. Unawaambia polisi kwamba wakiua jambazi hawatashtakiwa. Mimi sitaki kusema kwamba Dr. Magufuli ulikuwa umemaanisha kwamba polisi waingie katika mchakato wa kusingizia watu kwamba ni majambazi na kuwaua, but that will happen, and whatever that statement you gave was reckless and careless.
Thoughtless.